Bana, niite Simon AKM Mtumbari wauni wananiita Skanda Score 277. Leo bana ni siku ya kipekee sana ambayo tunakwenda kumpeleka Dechike ambaye ni msanii wa Wanyaturu Kwaya. So ni tutakwenda kupiga naye story ambayo umekwenda ku happen. So naomba tuungane nami kwa dakika chache hizi ambazo tutakwenda kufanya naye interview. Mambo anasemaje?
Sijisikii fair.
Yeah, naona mwanamba ndo safari yako imewadia. Unajisikiaje hivi?
Nayo masikitiko makubwa japokuwa sifi, lakini ninachokijutia nimetengana kwa muda fulani na washikaji zangu, mashabiki zangu.
Oh yeah.
Yeah.
Na vipi unavyojisikia baada ya wewe kutoka na kuacha ndugu zako na pengo kubwa? Je, kuna nafasi ambayo imeweza kuachiwa pale?
Nafasi ipo, kuna kijana tuliyemteua atakayefanya kazi ama atakayesimamia hiyo nafasi. Huyo kijana yupo.
Oh yeah, anaiti kama wewe ama ndo wataweza kumuelekeza kwanza baadaye ndo wajue kisi gani ya kuweza kumsaini?
Unajua siku zote mtu anaweza akaiti sawa, lakini hawezi kuwa sawa sawa na ule mwenye kitu chake sawa, lakini ana mbinu zake zingine za kuweza kuwafurahisha nyinyi mashabiki ambao mmebaki ama ambao mnamzunguka.
Yes, na naona kuwa machozi anakulenga sana machoni, yawezekana kuwa hujafurahia safari yako.
Sio kwamba sijafurahia. Mimi nimefurahia kwa sababu ninapokwenda huko lazima nitasapoti wenzangu.
Na huyo msanii ambaye tayari mmeshamchukua mmemsaini, je, ameshasainiwa au bado hajasainiwa ndo anaanza kufanyiwa harakati za kuweza kusainiwa?
Ule ashasainiwa ila hajatambulishwa, atatambulishwa hivi punde.
Unaweza kama kuna nafasi ya kumtaja hapa kwenye media basi unaweza ukatuambia naye.
Haijaruhusiwa, yani hiyo ipo chini ya uwezo wangu.
Oh yeah, na Kifaru anasemaje kuhusiana na hili?
Yani unajua Kifaru ni mtu wangu sana na ule ni ndugu yangu. Kifaru yani
Na
masikitiko tu kwa ujumla ambayo tunabaki nayo, anabaki nayo kwa.
yes, na naona kuwa safari yako ina watu wengi sana tofauti na safari ambazo tumeweza kuziona hapo nyuma za wakina Emoda na wengine ambao wametangulia mbele yako. Wewe ya kwako mbona inakuwa tofauti na wengine? Kuna kitu gani ambacho kimehappen hapo?
Mimi nilikuwa ni mtu wao na nilikuwa napenda jamii inayonizunguka, kwamba nilikuwa napenda watu wanaonifuatilia. Ndio maana unajua siku zote ukitaka upende, upendwe, penda kwanza. Ukipenda na wewe utapendwa, au sio? Nitaenda kuwafanyia kitu kikubwa sana, sitojitapa kwa sababu tunapokwenda hatukujui, lakini sio tu kwamba nitakapokwenda ndio naenda kushangaa mataa, hapana. Lazima nitawafanyia kitu mpaka nao watasema ndio kweli tumempeleka mwanetu.
Nakumbuka kwenye safari ya Emoda aliweza kuzungumzia kwamba pointi ambazo atakwenda kusaidia kundi lake na mpaka sasa hivi hatujaona chochote kile ambacho kimefanyika. Je, wewe ukifika kule utakuwa kama wao ama kuna kitu ambacho utaonyesha kia tofauti na wao?
Lazima nionyeshe kitu cha utofauti, sio ombi, ni lazima.
Wow. Sawa sawa. Hivi kwenye kundi lenu kumebaki watu wangapi sasa hivi? Kwenye kundi ambalo la Wanyaturu Kwaya kumebaki watu wangapi?
Wamebaki watu 5.
Watu 5. Oh yeah. Na naona kuwa bado hujafurahia mwanangu. Kwa nini usionyeshe hata tabasamu ya safari yako na hiyo ngoma ambayo imeweza kupigwa hapo, ukaonyesha hata kidogo ya tabasamu, mashabiki zako wakakuona vile ambavyo unaweza kufanya?
Laza, majana amekuwa ni mengi. Yaani mimi sina muda hata ya kuongea.
Eti?
Yaani ungenipa muda kwa nitulie, maana niko obvious sana. Siko vizuri.
Okay, asante kwa muda wako, kwa haya muda ambao tumeweza kutumia mimi na wewe.
Asante, mimi ndo Ezela Maezedechike.